Mtazamaji wetu wa runinga Hope Channel Kenya, tunakukaribisha leo katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tunaingia katika sehemu ya pili ya kitabu cha Isaya. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Tabnacha tufungulie kwa ombi.
Tuamini tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, na kushukuru kwa wema na fadhili ambazo umetukirimia hadi wakati huu napokongamana tena hapa pamoja na mtazamaji kujifunza zaidi kuhusiana na maandiko yako matakatifu. Uwepo wako uweze kuwa nasi, tuongoze sasa hadi tamati katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Mtazamaji, aliyetuletea maombi ni ndugu yetu Tabnacha Oduor. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Asante mtazamaji popote ulipo, na kusalimu na pia na kukaribisha rasmi katika kipindi cha leo.
Asante. Na pia tunaye mwalimu Jones Keter. Karibu mwalimu.
Naam, asante watu wa Mungu wa mjambo. Mpenzi mtazamaji, tunakaribisha katika kipindi.
Asante. Mimi ni mwalimu Peter Sitati. Kabla tuanze kipindi chetu, mtazamaji, nafikiri leo unaona kipindi hiki hakijakuja kwako moja kwa moja kwa sababu fulani fulani. Kidogo tuna mwenzetu alipoteza babake, sasa lazima tuende
Oyugis.
lazima tuzurure Kenya hii.
Twende.
Sasa itabidi sisi tusafiri, ndo maana hatutakuweko siku ya Ijumaa. Kando na hayo, tunaingia katika kitabu cha Isaya 40. Kumbuka kwamba Isaya kuanzia 1 mpaka 39 ni historia ambayo imetoa visa fulani haswa vya vita. Tunaona nchi inainukia nchi, tunaona wafalme wa Israeli ama wa Yuda haswa ambao wanakataa nasaha na nasaba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tunaona shida ambazo zinawakumba baada ya wao kukataa kumfuata Mwenyezi Mungu. Na mambo haya yote pia tunaona katika historia hiyo tunayopewa katika Isaya 1 mpaka 39, tunakuta kwamba kuna uokovu na bado tumaini ambalo Mwenyezi Mungu analeta katika sura hizo zote. Lakini pakubwa tukifika Isaya 44 tunaona kwamba sasa inalenga mbele, karne kadhaa mbele. Na mambo haya najua walimu watayaweka wazi na yatapata kueleweka. Jumuika nasi tunapoanzisha kipindi hiki ama tunapoanza somo hili. Mungu akubariki mtazamaji.
Amina.
Amina.
Walimu, katika mada yetu ya siku ya leo, Mungu anasema wape moyo. Wape moyo watu wangu. Na unajua anaposema hivi ni mwaka wa 701 hapo 701 kabla Yesu
Kabla ya Yesu kuzaliwa.
Kabla Kristo.
kuzaliwa. Sasa tunaona anapowaambia hivi kuna shida ambayo ilikuweko hapo mwanzo kwamba mfalme Hezekia amekataa kusikia mawazo ya Mwenyezi Mungu. Anaambiwa fuata hili, anakataa. Anaambiwa fuata hili, anakataa. Na Hezekia mbeleni alikuwa mtu mzuri, alikuwa anatenda yale yanayofaa
Kabisa.
Kweli
na akatenda mambo ambayo Mwenyezi Mungu anafurahikia kwayo, si kama babake Ahazi.
babake Ahazi.
Ahazi unajua alikuwa ni jambazi kiplani, ni jamaa ambaye aliambiwa na Mwenyezi Mungu hivi mpaka anakataa. Hata Mungu anamwambia niitishe ishara ili ugundue mimi ni Mwenyezi Mungu. Anakataa. Mimi ningeambiwa niitishe ishara mtu wangu.
Anakataa.
Ai.
Hiyo lugha ya street nasema mtu wangu, ningesema maneno,
Ningesema mambo makubwa sana.
Hapo hapo.
ningesema mambo makubwa sana. Lakini yeye anaambiwa aitishe ishara, anakataa.
Anakataa.
Lakini tunaona Hezekia anaitisha ishara na anaona ishara na anakubali.
Ndio.
Lakini baadaye Hezekia, baada ya Mungu kumuokoa na baada ya malaika kuja kukaranga nchi ya Waashuru, unajua aliuawa watu 185,000.
Na 5,000 ndio.
Elfu.
Sasa baada ya ushindi ule Hezekia, unajua jua, aliomba jua lisimame na jua likasimama ukweli. Wakaldayo, yani Wababeli, wao Mungu wao alikuwa Mungu jua.
Ndio.
Wakaona kuna jambo limetendeka kwa ina jua.
Limetendeka.
Kafunga safari.
Wakafunga safari wakaja. Najua wameambiwa hapana, kulitokea kitu Yuda. Wakaja Yuda, wakamuuliza Hezekia kulifanyika vipi?
Wakaja Yuda. Nini?
Hezekia akamwambia acha niwaambie, badala yake yeye kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuchukua nafasi ya kuwa mwinjilisti, akamwambia angalia bana, nina dhahabu.
Akajitukuza.
Akawatembeza State House.
Nimewanda.
Naye akaambiwa na Isaya, hawa uliowaonyesha wamechukua notes.
Ndio mateka.
Wamechukua, wanajua watarudi.
Watarudi.
Na kweli walirudi. Lakini kabla ya hayo walimu, na Katika mada yetu ya siku ya leo, Mwalimu Tabnacha, pengine katika utangulizi tu.
Nadhani katika utangulizi vile umesema tu, unajua vile visa ambavyo umevieleza ni vya kweli kwamba kwa muda Yuda imepitia mambo magumu
Kweli.
Utawala wao, na ukisoma kitabu cha Isaya hautakisoma pasi pia kusoma kitabu cha Wafalme. Ni vitabu vinaoana, hata Mambo ya Nyakati ile wazungu wanaita ya Chronicles. Ukiunganisha vitabu hivi vitatu, ukisoma pamoja, unagundua kwamba walikuwa ni nchi ambayo kila wakati walikuwa wanavamiwa na wanaangushwa. Lakini yote haya yalikuwa yanatokana na kwao kutoweka imani yao kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo unaona kwamba baada ya mambo haya yote na pia ujio wa Babeli ndio huo ambao tayari unatabiriwa. Kwa hivyo kuna jambo ambalo linakuja ambalo Mungu anasema sasa, wacha tuwatulize moyo, wacha tuwakumbushe hawa watu kwamba mimi ni Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anaweza kuokoa kutokana na hali yoyote ile.
Ndio.
Kwa hivyo ndio mambo ambayo leo nadhani tutakuwa tunajifunza, nikijaribu tu katika hali ya kuweza kufungua somo hili wazi kwa mtazamaji ambaye anatuangalia.
Asante. Mwalimu Jonas, nafikiri mwalimu ashamaliza hiyo sehemu vizuri.
Naam.
Swali na kuuliza pengine utueleze. Unajua kuna hadithi moja tunapewa kwamba kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Yokoi. Baada ya Marekani kutandika Nagasaki na Hiroshima, yeye alitorokea nyikani.
Ndiyo.
Sasa akiwa msituni alikaa miaka 27. Tupe habari yake mwalimu.
Kabisa. Asante. Hii ni hadithi ambayo ilitendeka. Si ati ni kitu si hii ni ilitendeka.
Sio kazi ya Abunuwasi, kweli.
Na ikawa kwamba Amerikani na Wajapanese walikuwa wanapigana katika vita.
Kweli.
Sasa ikawa kwamba wameamua sasa vita ishe. Na ikawa Marekani sasa kwa sababu wako na zile ndege wakapitisha ujumbe kwa kutupa mabarua za kusema sasa kuna amani.
Tumesitisha.
Hamna vita tena. Sasa ule mwana akapata, ni mwanajeshi wa Japan.
Wa Japan.
Akapata ile barua kuisoma, hakuiamini kwamba hiyo vita imeisha. Akawa ni kana kwamba anadanganya. Maana unajua wanajeshi ni wale watu ambao wanategemea amri ile ambayo wamepewa.
Yeah.
Wakisema tuna vita dhidi ya Uganda, ni mpaka mfalme wetu aseme kwamba vita imeisha. Lakini ikiwa ni wale wa Uganda ndio wanakuja kusema imeisha, basi hapo utakataa.
Kwa hivyo inaweza kuwa ni trick.
Unasema hii ni tricky. Sasa yule bwana akapata ile akasema hapana, si kweli. Na akakaa katika ile kisiwa cha Guam. Unajua Guam sasa iko mbele ya mashariki ya Japan, lakini ni west ya Marekani.
Ndio. Ndio.
Sasa ile kisiwa kiko pale kwa bahari na hamna mtu ambaye anakuja pale. Sasa ikawa mtu akakaa miaka 27.
27.
Ndio sasa wakapatikana na wale ambao ni wavuvi. Kaambia bwana, wafanya nini hapa? Akasema bado nashikilia imani kwamba tuko katika vita. Akaambia vita iliisha.
Aha. Asante.
Vita iliisha. Na wenzako wamekuwa wakiishi kwa imani kwa miaka.
Mwalimu, inawezekana mimi kama Mkristo niishi kama Yokoi.
Inawezekana.
Mwenyezi Mungu alikuja, alituondoa katika himaya ya dhambi, lakini inawezekana mimi niishi pasi na kufahamu neno hilo.
Kweli, unajua ikifika kiwango ambacho Mungu anatoa mwito kwamba watulizeni mioyo ama comfort my people katika lugha ya Kimombo, ina maana kwamba tayari ameona kuna wasiwasi ambao umetanda ndani ya mioyo ya watu ambao
Ndio.
Ya watu.
wanamwamini.
Kweli.
Kwa mfano leo tuna imani kwamba Kristo alikuja na akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa imani tukimwamini Kristo tunahesabiwa haki.
Ndio.
Lakini bado kuna wenzetu katikati yetu ambao bado wanaona hiyo dhana ni dhana ambayo haiwezekani. Ama utaambia mtu hivyo atakwambia, basi tunayeyusha wokovu. Unamaanisha kwamba leo nikimwamini Kristo kwa imani nina haki. Mwingine atakuangalia aseme la, lazima nitumie, nifanye kazi, lazima nitie jitihada zangu.
Wanasema work out your salvation.
Work out your salvation. Kwanza hilo fungu wanapenda, work out your salvation with fear and trembling. Sasa mtu anaweza kufika hiko kiwango. Na unajua Mungu anatuambia nikubalini muweze kuishi.
Kweli.
Nadhani kuna lile fungu watu tunalipenda pia mimi na wewe kila siku kuli Wagalatia 2:20.
Ndio.
Mungu anasema kwamba kufa
Nimesulubishwa na Yesu.
nimesulubishwa na Kristo.
Na Yesu.
Na sasa we pia kufa, ili Kristo aweze kuishi. Hilo tamko ni gumu sana kwa wenzetu, na wengi wanataka waishi wao. Na unajua ukiishi wewe utaishi kama Yokoi.
Kweli.
Ukiamua sasa leo unataka kupambana uko msituni, utapambana miaka 27.
Uko msituni.
Na Yesu akija watu wanashangaa, jamani, Yesu alishakufa miaka mingi iliyopita kwa ajili yetu, si tumkubali tu kwa imani na tuhesabiwe haki.
Mwalimu, katika aya ya kwanza na ya pili, Isaya 40 inasema vipi?
Inasema, watulizeni mioyo watu, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu. Fungu la pili Isaya 40 inaendelea ikisema, semeni na moyo ya Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Ndio. Sasa mwalimu, hapa Biblia inatuambia kwamba Israeli, Yuda, acha nitumie
Naam. Yuda.
Yuda ndio.
Israeli unajua walikuwa wameanza miungu. Sasa Yuda, hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema watulizwe mioyo.
Yuda.
Maneno aliyasema hapa na kuyakatibu, mwalimu, pengine utueleze maana yake nini, naye analenga nini?
Asante. Unapoangalia ni kwamba kwa kweli mwalimu ameelezea kwamba haya mambo yalikuwa yanalenga Kristo, kwamba Kristo azaliwe aje akae na sisi na atupatie ile ambayo
Ndio.
Emmanuel.
tunaita peace of heart. Hiyo ndio nguvu ya kuweza kushinda hizi dhambi. Na ikawa kwamba baada, ingawaje Yesu anakuja kutoa zile dhambi,
Ndio.
Ndio.
ikawa kwamba hawa Yuda walikuwa wamepitia changamoto mingi sana, na ikawa wameteseka hata hali ya kiafya, hali ya mapigano, ikawa maisha yao yote ilikuwa imezambaratika.
Hata kiuchumi.
Ikawa sasa Mungu analenga kwamba hawa watu wangu wameteseka, na basi wanahitaji pia mimi bado niende kwao, manake suluhu ni Mungu peke yake.
Kweli.
Amina, amina.
Huyu mtu hawezi akajiokoa, ameteseka.
Kweli.
Ni kama wale Wanaisraeli walikuwa wamepita katika jangwa, wamepita shida mingi, na ikawa Mungu amekasirika kwa ile kitendo ambayo kina Haruni walitengeneza ile sanamu. Ikawa Mungu akasema si wache niwafagie wote. Akasema Musa akamlilia akasema, Mungu
Nifute mimi.
Nifute.
afadhali unitoe mimi. Ikawa kwamba sasa Mungu mwenyewe bado anateremka kwa ajili yao.
Kweli.
Ndio anasema kwamba comfort ye my people, kwa sababu yeye ndiye mwenye ako na uwezo na tena ako na huruma kwa ajili yao.
Amina. Amina.
Asante. Mwalimu Tabnacha, katika hilo jambo, makosa ya wana wa Israeli ilikuwa nini?
Aha. Kwa mfano ukiendelea na hii fungu ambalo tumelisoma, na tukirudi nyuma umepatiana mfano wa Hezekia. Tumeangalia hawa watu walikuwa ni watu ambao leo wanapata hili, kesho wanaruka.
Wameruka.
Yani ilikuwa ni kana kwamba, kwa sababu hata vile nilisema pale nyuma, ukirudi katika kitabu cha Wafalme utagundua kila fungu linasema na Israeli wakatenda tena dhambi mbele za Mungu na akawasalimisha kwa mikono ya Wafilisti, wakafanya dhambi akawasalimisha kwa mikono ya Wasiria.
Mbele za
Kwa hivyo ulikuwa unaona ni watu ambao walikuwa na usaulifu, na nadhani hii ni tabia ambayo iko kwa wanadamu wengi mara nyingi. Na kuna mtu mmoja wakati fulani akaandika vitabu akasema, ukinukuu hata Biblia mara nyingi neno kumbuka limeandikwa mara nyingi kwa sababu ya usaulifu wa wanadamu.
kwa mwanadamu.
Wanadamu.
Kila siku Mungu anatutendea mambo makubwa, lakini baada ya kufurahia pale tunasahau. Hata
Naona mwalimu, unajua kuna ukisoma katika historia ya wana wa Israeli, tunaona kuna jambo la sheria hapa ambayo lilikuwa linaunganishwa na ile ahadi.
Ndio. Aha.
Sasa inaunganishwaje vipi ama inaungamana vipi na jambo hili lao kuingia katika shida na Mwenyezi Mungu na kupata kipigo cha Mwenyezi Mungu?
Aha. Kuna sheria na ahadi.
Ndio.
Sheria nadhani ahadi ilikuwa ni kwamba Kristo atazaliwa kati yao, ambaye atakuja atakuwa mkombozi.
Ndio.
Lakini bado kulikuwa na ile dhana ambao wao pia walikuwa wanachukulia mambo kivyao na jinsi wanavyojiendesha.
Kweli.
Kwa hivyo ukijaribu kulinganisha uambiwe kwamba kuna mtu atazaliwa ambaye atakuwa mkombozi, na wao wanaamini tayari wao ni watoto wa ahadi, tayari sisi tuko ndani ya ahadi, tunaokolewa vipi? Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana kuhubiri injili hii kwa Wayahudi, kwa sababu wao walikuwa wanasema sisi ni wana wa Ibrahimu, tayari ahadi tunayo. Unatuambiaje kwamba kuna Masihi ambaye atakuja kutukomboa? Na pia uwepo wao na vile walikuwa wanamwangalia Masihi, vile tu tumesema walikuwa ni nchi ambayo imepitia shida nyingi.
Kwa hivyo pia walikuwa wanamuona kama Masihi ambaye anakuja kuwatoa katika ile shida, bali hawakuona kusudi kubwa la Masihi ni kuwapa tulizo la moyo na kuwapa lile tumaini la baraka la milele.
Kweli. Asante sana. Unajua mara nyingi pia hata sisi pia huwa tuko na hiyo shida kwamba Mwenyezi Mungu ameleta ahadi ambayo wana wa Israeli wanaambiwa sasa ahadi yenu ni hii, na sisi tumefanya mkataba kati yetu. Lakini kile kitakachotuongoza katika mkataba huu wa kuelekea ile ahadi ni sheria.
Ni sheria.
Sasa wao wakavunja sheria, sasa wakafanya kwamba baada ya kuvunja sheria si ikawa vigumu, na ilikuwa wakivunja sheria Mungu analeta adabu. Kidogo wakivunja analeta adabu.
Ili kuwafundisha.
Na unajua shida ni kwamba wanarudi, wanatoka.
Analeta fundo. Wanatoka.
Lakini ndio nafikiri ndio hata sisi tunafanya.
Kwa sababu nadhani hata ukisoma katika ni Waibrania ile 12 kuanzia mstari wa 5 6, Mungu anasema yule anayempenda anamrudi.
Ni kawaida yetu.
Kwa hivyo anamrekebisha.
Anamrekebisha.
Na kama hutakubali kurekebishwa, hilo fungu linaendelea kwamba asiyerekebishwa ni mwana haramu, lakini aliye na baba anarekebishwa.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani ndio jambo ambalo Mungu anajaribu kutufanyia, na nadhani bado hiyo shida iko na sisi mpaka leo.
Mpaka leo ya.
Tusiongee tu wana Israeli tudhani ni wao peke yao, lakini hata sisi tu katika hilo shimo mpaka leo katika safari yetu ya imani.
Mwalimu Jones, sasa hapo hivi tunaona, je, unajua ukisoma Exodus 8:3-4 pale Mungu anasema nimeona mateso mlionayo nyinyi wana wa Israeli.
Naam.
Nimeona vile watesi wenu wamewaelekeza na mambo ambayo yametokea kwenu. Alafu anasema nitashuka, nitakuja kwenu. Alafu anasema nitawapa nchi nyingine ya Wayebusi, Wanefili, yani watu wote ambao unajua Mungu anasema ni kana kwamba anasema ukinipenda mimi na kunitii nitachukua vitu ambavyo viko na mtu mwingine.
Kila kitu
Kuna mtu anaendelea kutengeneza, vikiiva nitakupa.
nikupe wewe.
Zitakuwa zako.
Nitakupa wewe.
Sasa swali pengine nauliza ni hili, unaweza waambia vipi watu ambao leo wako katika shida, wako katika majanga, katika aya hizo mbili ambazo tumezisoma?
Naam, asante. Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu wa huruma. Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye ako na nguvu.
Ndio.
Na Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye katika uwezo wake ana suluhu ya mwanadamu mzima. Na ikawa kwamba kuna wale ambao wanapitia shida mpaka hata wakati huu. Na mashida ambayo tunapitia ni kuna magonjwa, kuna shida ya uchumi, kuna shida ya watoto kuwa kiburi, kuna shida mingi ambazo tuko nazo kama binadamu.
Ndio.
Lakini Mungu ametuahidi kwamba tukimtegemea basi mambo yote yatakuwa nywee kwetu. Maana yake ni kwamba atatupatia uwezo ya kuweza kuishi maisha ambaye inaleta mibaraka kwa Mungu na tena kwa mwanadamu. Kumaanisha hata ndugu zetu, hata majirani, tutakuwa tunaishi katika amani. Maanake mambo yote yanatendeka kwa ajili ya Mungu. Lakini ikiwa tutaenda kinyume na Mungu, basi Mungu atatoa ile mkono wake wa ulinzi.
Ulinzi.
Na basi yule mwovu shetani ambaye anaishi katika dunia hii ndio atachukua hiyo usukani.
Atachukua. Mwalimu Tabnacha, tunaona kwamba katika aya ya nafikiri aya ngapi? Ya 3 na ya 4.
Ya tatu, ya 3 na 4 inasema hivi: sikiliza ni sauti ya mtu aliaye, itengezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
4. Pengine Kweli.
Fungu la 4, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Ndio.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuza patasawazishwa.
Sasa pengine niulize swali hapo mwalimu. Sasa unajua wameambiwa kwamba tulizeni watu wangu.
Ndio.
Sasa wamesha tulizwa mioyo, lakini kuna sasa ahadi zingine zinatolewa. Nafikiri mwalimu utupigie msasa hizo ahadi.
Asante. Ahadi zinatolewa hapa na mara nyingi naziita ahadi tamu, kwa sababu Mungu anasema sikilizeni sauti ya mtu aliaye, itengezeni nyikani.
Aliyeni.
Kwa hivyo hata kabla tufike kutengeneza, kuna tu kule kusikiliza kwamba ndiyo tuko katika kipindi kigumu, lakini uwepo wa Mungu haujatuacha. Ndiyo jambo ambalo Mungu anajaribu kuambia Waisraeli, Wayahudi samahani, na hata anatuambia leo kwamba licha ya kuwa tunapitia mambo magumu, kuna sauti yake inaitana.
Ndio.
Hii sauti ya mtu Inaitana, ni sauti ambayo inakuja kutengeneza.
Mhm.
Ni sauti ambayo inakuja kutengeneza. Mbali na ukiangalia hapo utagundua kwamba hizi sauti tunaweza zilinganisha vipi. Hapa tuna Isaya ambaye ameanza na hii reported speech katika Isaya 40, Mungu wenu amenituma niwaambie maneno haya.
Mhm.
Tunakuja hata ukija katika Agano Jipya utampata Yohana Mbatizaji anasema nyosheni mapito.
Mm.
Na hata leo mali ambapo nasoma hapa natumia Biblia.
Mhm. Mhm.
Hii ni sauti ya Mungu ambayo iko pamoja nasi, ambayo leo tukiamua turudi hapa, kuna mtu alisema jibu kwa mashaka yetu yote iko hapa ndani ya kitabu hiki.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kweli.
Kwa hivyo si kwamba tuko katika tu ugumu, bali pia kuna sauti na pia kuna mambo ambayo Mungu amekatibu katika maandiko ambayo leo tukiyasoma na tukue tu makini vizuri na tuombe uwepo wa Roho Mtakatifu atuongoze, basi tutajihisi ni kama tumeweza kutulizwa mioyo.
Mm. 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 Sasa hapo hapo mwalimu, pengine tena ni uongeze kitu kwamba unajua kuna kuwepo wa Mungu,
Ndio,
Kuna neno
kuna neno lake na
kuna neno lake,
na kuna njia.
kuna njia.
kuna njia sasa.
Sasa unajua ukiangalia aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ni kana kwamba inaongea kipindi ambacho kiko mbele, sio?
Kiko mbele.
Ni utabiri.
Na hiki kipindi kinaonyesha ni kama unajua wakati huo anaongea hawajaenda hata Babeli, lakini kama anaongea mbele ya Babeli, walimu
Hawajaenda Babeli.
Kabisa.
changamka.
Aha.
Mm.
Asante. Nadhani tena tumaini hilo kwa sababu wako katika kipindi kigumu na vile umesema bado hawajaenda Babeli.
Mhm. Mm.
Lakini angalia, unaona uzuri hapo unaonyesha kwamba yajayo yanafurahisha, kwamba mwisho ni mzuri
Mm. Mm.
Mwanzo.
kuliko mwanzo. Na nadhani ukiifunga zaidi hii inapita hata Babeli, inaenda mpaka ujio wa Kristo, kwa sababu huyu huyu ambaye anasemekana itengezeni nyikani njia ya Bwana, sauti ya Yohana Mbatizaji inalia kutoka nyikani ikisema tubuni, maana ufalme wa Mungu u pamoja nasi, umekaribia.
Mm. Kweli. Mm. Kweli. Mm. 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 Kweli.
Na Yesu anajitokeza pale na Yohana kwa hivyo unaona kwamba jambo hili linaenda zaidi ya kuweza kumpa moyo Mkristo wa leo kwamba kama kuna bonde ama kama unahisi kuna jangwa lolote la kiroho ambao upo ndani yake, basi hili.
Mm. Mm. Ndio.
Na unajua leo hatusemi ni kama itafanyika, imeshafanyika, kwa sababu Kristo ashakuja, Kristo ashakufa kwa ajili yetu.
Mm-mm. Ishafanyika. Mhm.
Kwa hivyo ni kusubiri tu kuchukuliwa na kwenda nyumbani.
Najua ukisoma mwalimu katika Zaburi 24, 23 haswa, anasema ingawa utapita katika bonde la uvuli wa
La mauti.
Wa mauti.
mauti. Sasa unaona tunapewa ahadi kwamba ndio shida itakuwa,
Yeah, itakuwa
Ndio, ndio.
lakini ahadi tunapewa ahadi ya tumaini ipo.
mwisho. Kabisa.
Nafikiri ndio jambo ambalo tunaambiwa hapa.
Ndio.
Ukisoma Isaya 65:24, Mungu ni kama anasema kwamba kabla waniombe nitajibu,
Nitakuwa
Nilishajibu.
nitajibu.
kabla hajanena nimesikia.
Nitajibu. Sasa huyo ndio Mungu wetu ambaye tunaabudu siku ya leo. Lakini mwalimu, pengine nipate kuuliza pia, hii njia ama barabara ni ipi?
Naam. Asante.
Ama inatokana na nini ndio ije iwe?
Asante. Katika upande huu hili niweze kuweka vile swali imekuja ni kwamba uwepo wa Mungu kwanza ni kwamba Yesu aliposaliwa ikatabiriwa na Isaya kwamba Imanueli, Mungu yu pamoja
Ndio.
Pamoja nasi.
nasi, Mungu yu pamoja na wanadamu.
Pamoja nasi.
Mungu kafanyika mwili ikawa ni Yesu.
Ndio.
Na Yesu alipokuja ni kwamba sasa ilibidi njia hiyo itengenezwe ya kuweza kurepent
Mm.
Kumregesha mtu kwa Mungu.
dhambi zetu.
Ndio.
Ili uweze kukubalika. Hiyo ndio njia ambayo inatengenezwa.
Mm.
Na Yesu mwenyewe ndio mwenye mambo haya yote.
Mm. Mm.
Anasema mimi ndimi njia,
Kweli na uzima.
Aha.
kweli na uzima.
Mtu.
Hauwezi ukafika kwa Baba
Mm.
Pasi mimi.
Mm.
pasipo yeye. Ikawa ni kwamba yeye ndiye njia hii. Na kwa kweli tunaposema mwalimu ni kwamba Mungu huyu ametupenda kiasi kwamba ametupatia mambo yote.
Mhm.
Hata hamna ambapo penye tuna ni kukubali tu.
Mhm.
Maanake yeye ndio ametengeneza njia, yeye ndio ameleta hiyo njia na yeye ndio hiyo njia.
Mhm.
Ameshatafuna, tuna meza tu.
Ametafuta jinsi ya sisi kurudi kwake.
Unajua walimu, tukiangalia watu hawa kuna kitu walipewa Sinai na mbele. Kabla ya Sinai, baada ya Sinai kuna kitu wamepewa. Sasa unajua kuna urejesho wa mambo hayo ambao tunaongea juu yake. Sasa tunakuta kwamba wao walipoteza njia.
Lakini mimi ndimi njia, amekuja ili kuwapa njia tena. Jambo ambalo pengine sisi kama kwa dunia ya leo mwalimu, tumaini lipi ambalo unatupa katika kama vile Mwenyezi Mungu aliwaahidi wana wa Israeli na sisi?
Asante, nadhani tumaini lipo pale pale. Kwamba unajua Yesu anasema mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo iwapo utahisi kwamba umepotea na umepoteza njia, bado unajua damu yake bado inatakasa mpaka leo, kwamba tukiwa na imani kwa Kristo bado tutarudi katika njia nzuri na kurudi katika hali yetu ya kiroho vizuri. Kwa hivyo kwamba tusiseme kwamba imefungwa kwa kila mtu, no, bado iko wazi.
Aha.
Ni mimi tu kukubali leo, kugeuza tu shingo na kuutizama msalaba ndio shida.
Ndio shida tu.
Kwa sababu unajua saa ingine kuna mtu alisema saa ingine unahisi ni kama umeenda mbali na Mungu, lakini kumbe unajua hujaenda mbali na Mungu, Mungu yuko pale pale ulimwacha.
Yuko pale pale.
Ukigeuka tu utampata pale pale, kama yule mwanampotevu katika Luka 15 anaporudi. Unajua wengi wa kile kisa tumeelezwa, lakini mara nyingi ukiangalia utagundua kwamba haiwezi kuwa baba alikuwa tu hiyo siku ndo amekuja. Ina maana kwamba huyu baba alikuwa anasimama pale kila
Yeah. Akiangalia na
Akitazama, ndio.
akitazama kila siku natumaini kwamba mwana atarudi.
kutumainia kwamba mwana atarudi.
Ndivyo alivyo Mungu wetu, amesimama pale pale tulipomwacha.
Amina. Amen.
Iwapo ulimwacha 1960, ulimwacha 1950, ulimwacha 2000, Mungu yuko pale pale alisimama. Ni wewe ugeuke tu na utamuona.
Amen. Walimu naona kuchangamka, mmechangamka. Tunashukuru na nafikiri tu walimu tunataka kwenda mapumziko, lakini ipate kueleweka wazi kwamba katika maisha ya Ukristo, unajua sisi wahubiri mara nyingi tunahubiria watu kuonyesha ni kama maisha ni tambarare, yani katika Ukristo katika
Kwa Yesu ni tambarare,
Ni kama hamna shida.
kila kitu kiko sawa, lakini mtu anapoingia ndiye anakuta barabara ina mashimo.
ni nywe kweli kweli, kuna mabonde.
Ni kama barabara, sijataki kusema ya Kitengela, ni kama barabara zile
Wamejaribu barabara siku hizi zina lami.
za ndani ndani kule ya kwenda milimani. Sasa lakini tunakuta barabara nyingi zile katika maisha ya Ukristo kuna shida. Unajua mwalimu, mimi acha niseme, mimi nilipoingia kanisani nilikuwa najua hii kanisa, unajua ukipigwa injili katika mikutano ya hadhara, unajua ukiingia kwa hii kanisa utakutana na watu ambao wao na malaika wako hivi
Wako pamoja.
Wanaishi estate moja.
Lakini ukiingia ndio unajua hapana.
Kupatane tofauti.
Mahali Mungu ameweka ukweli, shetani pia amepanda mbegu pale.
Amemwaga.
Sasa unajua naye usipoelewa hivyo utachomekewa na kitu hiki.
Kweli kweli.
Uta kabisa.
Na jambo lingine walimu pengine tupate kueleza ni kwamba ukipata shida katika Ukristo haimaanishi Mungu amekuacha. Ndio tumesema Mungu ako kwenye kiti chake cha enzi na bado ako ushukani.
Tutakwambia hata kuhusu Ayubu.
Nani alituambia Wagiriama wanasema ukipata shida useme kumbe Mungu amenikumbuka.
Amina.
Sasa ndio tunajua kwamba Waisraeli wanaambiwa ndio mtapitia katika uvuli wa mauti, lakini mimi ndio Mungu wenu,
Lakini nipo naye.
Kabisa.
msiogope kitu. Ndio maana katika maisha yetu ya sasa tusiogope kitu. Amesema comfort my people, wape
Amina. Amina.
Faraja.
Watulizeni.
watulizeni mioyo ya watu wangu. Mtazamaji, tunaenda mapumziko, lakini tukirudi walimu wataendelea na mambo haya. Usiende mbali, Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Mtazamaji wetu, karibu tena kwa awamu ya pili na ni ya mwisho ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Lakini kabla tuende mapumziko, kuna maneno mazuri ambayo walimu walituelezea na mafunzo ambayo yanatuhusu sisi, ingawa yanalenga haswa walengo walikuwa na Waisraeli, lakini unajua neno la Mungu limevuviwa na neno la Mungu halina muda.
Litasimama milele wala halinyauki.
Litasimama sana. Sasa ndio tunasema hivi kwamba leo hii tunataka uelewe kitu. Tunapoenda katika Isaya 40 mstari wa 9 hadi 11, tunaona tangia Isaya 1 imemtaja yule mzabibu atakayekuja.
Ndiyo.
ambaye sisi ni matawi. Lakini huyu mzabibu ndio tunayemchunguza na tunaona kwamba kumbe Isaya amelenga mbele mambo yatakao. Huu ni mwaka wa 701. Lakini imetaja mwaka wa 701 kabla Yesu.
Kabla Yesu.
Lakini inamtaja atakayekuja mwaka wa 27 baada ya Yesu akibatizwa.
Akibatizwa.
Sasa mwalimu Jones, tunakuta kwamba katika Isaya 49 mpaka
Naam.
Wacha nisome.
11, mwalimu isome ndio.
Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu, wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope.
Ndio.
Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, tazameni Bwana Mungu atakuja kwa ushujaa, na mkono wake ndiyo utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. 11 Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani kwake, na wanyonyeshao atawaongoza pole pole.
Mwalimu, katika aya hizo kuna maneno yametajwa ambayo
Naam.
Nakubali.
yanahusiana haswa na Agano la Jipya.
Na Yesu.
Tupe habari mwalimu.
Asante. Unapoangalia ni kwamba walisema tangaza habari njema. Habari njema ni kwamba Yesu amezaliwa.
Amina.
Yesu kuzaliwa ni habari njema kwa duniani kote, manake imekuwa takriban miaka karibu 4000.
Ndio. Tangu dhambi ingie duniani.
Tangu dhambi ingie duniani.
Ndio sasa hii jambo la ukombozi ije. Sasa hii ni kilele ya ukombozi kwamba mwana ambaye alishatabiriwa kutoka kule mwanzo, kutoka kina Musa, ikawa sasa ndio huyu anazaliwa.
Amina.
Fimbo ya enzi.
Yom Kippur yetu imefika.
Ndio sasa Isaya anasema
Amina.
Hiyo
tangaza.
Amina.
Yom Kippur. Aha.
Isaya anasema tangaza kwa kilio kubwa kwamba Yerusalemu ujue kwamba wewe sasa umebahatika, Yuda umebahatika.
Ndiyo. Amina.
Maanake sasa yule mrithi wa ufalme wa mbinguni, yule ambaye alitabiriwa kwamba sasa atazaliwa, ndio hiyo sasa habari njema kwamba inakuja.
Amina.
Yesu kweli alizaliwa baada ya kutabiriwa na Isaya. Mambo mengine ambayo inalenga kweli tunaongelelea juu ya Agano Jipya ni kwamba huyu Yesu vile tuliangalia baada ya yeye kubatizwa akaanza kazi ambayo alikuja. Kwa miaka ya karibu 3.5 tukaangalia Yesu akitembea na wanafunzi wake.
Ndio.
Ikawa hata siku moja akalisha watu takriban 5,000 wanaume. Na wale watu sasa tukuhesabu hao
Tujahesabu wanawake.
Hiyo ni jambo muhimu sana mahali inatoka.
Kweli.
kabisa. Hao watu kulisha, hata mwalimu hamna mtu ambaye anaweza, mtu mmoja akawa analisha watu kama hao. Na Biblia imetabiri kwamba
Na mahali ilitoka mikate miwili, samaki wawili, mikate mitano.
Samaki.
kabisa. Na Isaya akatabiri kwamba atalisha kama vile mtu analisha kondoo wake.
Ndiyo.
Mwalimu, kuna kitu hapa pia ametaja, anasema anakuja na ujira.
Na ujira.
Alafu pia jambo lingine anasema kwamba atakusanya kondoo.
Asante.
Inaweza kuwa imelenga wapi?
Hapo sasa inalenga kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Kweli?
Na unapoangalia ni kwamba kumbe Isaya alitabiri mbali sana.
Mbali.
Hata hiyo haijatimia, tunangojea itimie. Maanake Yesu alikuja tena akasisitiza yale ambayo Isaya alitabiri. Yesu mwenyewe akasema, tazama naja na ujira wangu mkononi, ili kumpatia kila mmoja kulingana na nini?
Kweli?
Na matendo yake.
Matendo yake.
Sasa Yesu anaporudi mara ya pili, hiyo ni mtazamo sasa ambaye ni mtazamo wa Mkristo yoyote hapa duniani. Anatazamia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Maanake sasa hiyo ndio sasa kutimiza ule ukombozi ambaye alileta pale msalabani. Na wale ambao watakuwa wamekaa katika Kristo, maanake ndio njia, kweli na uzima,
Kweli na uzima.
Na uzima.
hao watapata uzima, na hiyo ndio ujira anakuja naye.
Asante.
Naam.
Mwalimu Tabnacha, kuongezea katika mambo Mwalimu Jones amesema, alafu pia utupe mwelekeo wa uinjilisti.
Aha.
Nani alianzisha uinjilisti wa hadhara?
Ah. Amin, amin, amin. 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 Nadhani ukisoma haya mimi moyo tayari natulizwa. Sijui kwako mtazamaji, kwa sababu yani habari njema tayari ipo na ilitabiriwa. Kwa hivyo si kitu ambacho tumepanda ama tumefikiria tu, yamesemwa tangu wakati wa Isaya. Na tukimwangalia huyu Kristo ambaye ndio anakuja kutupatia hii habari njema, ndio analeta ujumbe huu mzuri ambaye yeye mwenyewe ndio hiyo habari njema. Unagundua kwamba kuna vitu fulani anavionyesha katika njia ya kufanya uinjilisti, kwamba anamshika mkono Anakuja kwa ushujaa, anawalisha hata wale ambao bado wananyonya, wale ambao bado ni wachanga kiimani, anawaongoza polepole.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Jamani, kuna picha hapa inajitokeza nzuri ya kuweza hata sisi ambao leo tunajiita wainjilisti.
Mm. Mm.
Je, tunapotoka pale kufanya uinjilisti wetu, je, tayari tumepewa handbook ambaye ni Yesu Kristo?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwamba wakati wote ninapotoka kufanya uinjilisti, basi nifanye alivyofanya Kristo.
Mm.
Kabisa.
Kama kuna wale ambao bado wananyonya kiimani, ni waongoze polepole.
Mhm. Mm. Mm.
Na Kristo anatuonyesha kwamba injili hii inapokuja, unajua ukisoma kitabu cha Ufunuo 1:1 inasema
Mm. Mm.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
ufunuo wa Yesu Kristo.
Mm.
Lakini mara nyingi huwa aliyempa malaika.
Aliyempa malaika na akampelekea Yohana.
Ndiyo, kwa hivyo hata tunapofundisha masuala ya unabii na lazima iwe Kristo kwanza.
Kwanza.
Amina.
Kuna Watanzania wanasema Yesu kwanza, mengine baadaye.
Mm.
Kwa hivyo hata tunapohubiri, wanasema kimombo, our evangelism should be Christ centered,
Mm.
Center.
Mm.
kwamba muonyeshe mtu Kristo aweze kumwona.
Mm.
Alafu jambo lingine Kristo pia anatutolea hapa ni kwamba alipokuja, angalia Kristo katika Luka 19.
Mm. Mhm. Mm.
Ukiangalia Yesu akipita kwa kina samani Luka Mathayo 19, akienda kwa Zakayo, akienda yani kila mahali alikuwa akipita watu walikuwa wanabadilika.
Mm.
Kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo injili nzuri, injili ambayo Kristo anajaribu kutuambia ni injili ya mageuzi, kwamba leo nikikuhubiria nimekugeuza, si injili ya kuongeza idadi na kupata habari ama Waswahili wanasema kupashana.
Mm. Ehe. Mm. Si kupata habari na kupata habari. Mm. Mm.
Najua kuna kule kupashana kuonyesha mimi najua wewe hujui.
Hujui.
Mm.
Mimi nimeanza kusoma Ufunuo mwaka jana, wewe umeanza leo.
Kudhalilisha.
Yani unadhalilisha wengine.
Mm. Mm.
Yesu hakuwa vile. Yesu injili yake ilikuwa inabadilisha. Yesu injili yake ilikuwa ni ya kufanya watu kuwa wanafunzi.
Mm. Inaitwa transformation.
Transformation na discipleship inakufanya unakuwa mwanafunzi.
Mm. Mm.
Unajua siku hizi hata tukienda kuhubiri mara nyingi watu wana concentrate sana, tumebatiza watu 50, tumebatiza watu 200, tulifaulu.
Mm. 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 Rudi hapo baada ya mwaka.
Rudi baada ya mwaka utapata mtu mmoja tu.
Hao ili wale walibatizwa baba wameoa nje ya ndoa na mtoto elder.
Wanakaa
Mm.
watu wanakaa kama wale wakoma 10.
Mm.
Wala unaenda unapata mmoja, 9 hawapo. Kwa hivyo nadhani Yesu anajaribu kutuonyesha kwamba injili ama uinjilisti mzuri ni kufanya watu wanafunzi.
Mm. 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 Mm.
Uinjilisti mzuri ni kufanya watu kubadilika. Uinjilisti mzuri ni kumuinua yeye kwanza, kwa sababu anasema bado mkiniinua mimi nitawavuta wengi kwangu.
Mm. Unajua mara nyingi tunaenda kuhubiri. Nafikiri tumezoea hiyo kazi.
Ndio.
Kabisa.
Tunaenda kuhubiri nje, ndio kazi tamu kuliko kuhubiri kanisani. Tunakuta tunapohubiri watu wengi wanakuja kwa kanisa lakini hawaji kwa Yesu.
Kweli.
Na tunatega sana watu wapate kuelewa vile huyu mnyama atafanya maneno.
Ukali wa mnyama
Ukali wa mnyama tumesahau huyo mnyama
ameshindwa tayari.
alishindwa. Unajua Yesu anasema ukisoma Ufunuo Yohana 12:7 inasema na kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka akapigana na malaika zake.
Mikaeli.
Mstari wa 8, nao hawakushinda wala nafasi yao tena ama sehemu yao tena haikupatikana mbinguni.
Hakushindwa. Haikupatikana mbinguni.
Unajua hapo ndio injili yani.
Mwalimu, kidogo kidogo tu. Asa kidogo tu niongeze tu.
Aha.
Unajua hapa tunaangalia Kristo ujio wake yeye kama mwalimu mkuu na tumaini kubwa.
Mm.
Lakini mbele kuna Babeli inakuja kupindua Yuda na kuwachukua kama mateka.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba vile tu umesema, ukisoma hata katika Ufunuo 14 mstari wa 8 pale tunaambiwa kisha malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake.
Mm. Ndio. Babeli. Mm.
Wake.
Kwa hivyo unaona kwamba Babeli, niongeze
Mwalimu ongeza 18 1 2 3 18. Usikie utamu. 1 2 3.
18 2 3 inasema 18 fungu la pili inaendelea ikisema 1, baada ya hayo niliona malaika mwingine
Kisha nikaona. Mm. Anza tu moja. Mm.
Naka mwingine.
akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake.
Mm. Mhm. Mm.
Wake.
Mm.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka,
Kuka umeanguka
Mm.
umeanguka Babeli
Babeli.
Mm.
ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu, kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye na wamefanya biashara.
Ndio. Endelea mwalimu. Mm.
Kwa hivyo mwalimu, ukiangalia haya maneno hii kuna hii Babeli ambayo inakuja tu baada ya haya maneno ya Isaya, ambayo ndio wanaambiwa hii tayari imeshindwa.
Mm. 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 Ehe.
Kisha ukija katika Ufunuo, nasi pia kuna yetu, Babeli yetu ambayo itakuja,
Ndio. Mm. Ambayo itakuja.
Takuja.
Mhm.
lakini tayari imetabiriwa
Na hiyo pia itashinda.
Kuna jambo lingine mwalimu nataka muongeze.
itashinda.
Naam.
Tukiangalia katika mahubiri ya Yesu mwalimu Jones, ni kama hakulenga kikundi, alilenga
Yes. Mtu
Mtu
mtu. Endelea mwalimu.
binafsi.
personal.
Asante.
Mm.
Unapoangalia Yesu vile, kwanza yeye ndiye evangelism.
Mm.
Aha.
Kwa sababu mwandishi hapa amesema
Mm.
Yeye ndio taarifa.
kwamba kwamba kuzaliwa kwa yeye.
Ndio.
Mm.
Sasa kumbe yeye ndio mwenye kujua jinsi ya kuweza kupeana ujumbe huu ambayo ni tunasema ni good news.
Kweli. Mm.
Sasa yeye angalia vile alikuwa anapeana good news, ni kwamba alikuwa anatembea akienda nyumba kwa nyumba, akienda kwa majirani, akienda kwa vijiji, na atakapoenda kwa vijiji, unapoangalia Yesu anapoongea ni kwamba anaongelesha si kundi kubwa, anaongelesha hata mtu mmoja.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Angalia hata ile kisa ya ule mama ambaye alipatwa katika mambo ya usherati.
Mm.
Maria Magdala.
Mm.
Angalia
Mm.
yule mtosha ushuru ule alikuwa anaitwa nani?
Mm. Mm.
Zakayo.
Zakayo.
Huyo.
Mm.
Unaona Yesu anatembea barabarani, kidogo kidogo anamuona Zakayo pale juu ya mti, anamwambia shuka.
Shuka. Leo naenda kwa wokovu umefika kwako my friend.
Leo ni uokovu umefika kwako.
Mm.
Amina.
Kumaanisha yeye ndiye uokovu.
Amina.
Amina.
Asante mwalimu, kidogo tu mwalimu, nitakurudisha. Hamna shida.
Naam.
Mwalimu, nilikuwa nataka pia utueleze kwamba kuna jambo hili la kuabudu sanamu, shida yake ni ipi, na haswa leo hivi mimi naweza abudu vipi sanamu?
Asante. Asante. Unapoangalia lengo la Mungu kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu anafaa kuabudu Mungu.
Mm. Ndio.
Kuabudu ni kuweka juu ya mambo mengine, kuweka yeye ndiye mwenye vyote.
Mm. Kweli.
Na ikawa kwamba mwanadamu pale hapo katika ya kale, Agano la Kale, tunapata Israeli hata Yuda.
Mm. Mm.
Unaona huyu mfalme anapotokezea anatengeneza sanamu, huyu mwingine anapotokezea anatengeneza sanamu, anataka kufanana na wale wengine.
Mm. Mm.
Na ikawa hii ni sanamu ya kuchonga, na Mungu apendezwe na hiyo.
Mm. Mm.
Unaposoma katika amri 10 za Mungu Kutoka 20, amri ya pili na hata amri ya kwanza inasema yeye ndiye Mungu, usikuwe na miungu mingine.
Mm. Amri ya pili ya mstari wa 3, wa 4, wa 5. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Alafu akasema usitengeneze sanamu ya kuchonga, mfano ya kitu chochote kilicho mbinguni, kilicho nchi kavu ama kilicho majini, wala usiiabudu.
Mm. Mfano wa kitu chochote kilicho duniani na majini. Usivisujudie wala kuviabudu.
Hata kama limechongwa namna gani.
Mm-hmm.
Unajua dhamana yetu mwalimu ni kwamba vitu kama dhahabu, vitu kama almasi, vitu kama diamond tunazipenda.
Mm. Mm. Mm.
Hata ikianguka hapa nafikiri
Ni senti.
Ni senti bana, hatuwezi
ni senti, ni pesa.
Mm.
funika masikio.
Sasa
Ni 9.
9 hiyo.
ikiwa sasa kuna kakitu kameumbwa kupitia ile almasi ama kupitia ile dhahabu, ni kwamba mwanadamu huwa anaweka mawazo yake na kana kwamba hiyo ndio chenye imempa uhai.
Mm.
Sasa Mungu anatuambia kwamba tusifanye hivyo, maanake ukiweka mawazo yako na wewe ndio uliumbwa na Mungu, sasa ni kama umemdunisha Mungu kiasi kwamba ni kiumbe, umemfananisha na kitu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Umemfananisha na kitu. Mm.
Wala unapoangalia ni kwamba Isaya anaposema hata mawazo ya Mungu sisi hatuwezi tukamwelewa, maanake ni pana.
Sikia. Mm. Mm. Mm.
Akamuuliza Yakobo, akamuuliza Ayubu, vile nilikuwa natengeneza dunia ulikuwa wapi?
Jifunge kiunoni kama
Jifunge kwanza kama kiuno.
Nikwambie. Mm.
Maanake kuna maswali nitakuuliza.
Kama unajua.
ulikuwa wapi?
Mm.
Akamuuliza Ayubu, vile nilikuwa natengeneza dunia na nikaweka misingi na alisema katika Kiingereza naipenda, inasema when I hung the earth over nothing, where were you?
Ulikuwa wapi?
When I cast the
Amina, amina.
Mm.
foundation, ulikuwa wapi? Ulikuwa umesimama wapi?
Hey.
Na Isaya anasema kwamba yeye amesimama juu ya dunia mduara.
Mm-hmm.
Amina.
Huyu ni Mungu mkuu.
Mwalimu, nataka kwa hiyo maneno anasema.
Asante.
Nisomee mstari wa 13 hapo. 14.
13 inashindilia ikisema, ni nani aliyemuongoza roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Mm. Mm. Yaani nani ampa maarifa? Wewe ni nani mwanzo?
Nani alimfundisha?
14 Isaya 40.
Mm. Mm.
Alifanya shauri na nani?
Mm.
Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya ufahamu, ya fahamu?
Mhm. Ndio. Wewe ukiwa nani sasa?
Mwalimu,
Aha. Najua inaonyesha kuna kitu inaitwa omnipresence na omniscient.
omnipresent, omniscient, kwamba Mungu yupo katika kila hali na yuko katika kila jambo ambalo tunalipitia.
Mhm. Mm.
Mwalimu, nadhani
Mwalimu, nataka pia uingie rehema za Mungu.
asante.
Mm.
Pengine kabla niingie rehema za Mungu, kwa kifupi tu, najua leo tunatuliza mioyo.
Mm.
Mm.
Tunatuliza mioyo. Nimtulize dada ambaye anatizama.
Mm.
Mwinjilisti wa kwanza alikuwa mwanamke.
Mm.
Ndiyo aliyetoka akahubiri habari njema.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wowote ule, tunakutuliza moyo. Na pia jambo lingine ambalo pia nalisema hapa ninapoenda katika rehema za Mungu ni kwamba tunapoangalia swala zima hili la miungu, unajua wengine watu wanadhani kwamba nikitengeza sanamu,
Mm. Mm.
Mm.
unajua kila mtu anajaribu kujituliza moyo.
Mm.
Mm.
Kuna ujumbe pia watu wanahubiri leo wa kutuliza watu moyo ambao si wa ukweli.
Mm. Mhm. Ndio.
Ni ujumbe potovu tu wa kukufanya uhisi kwamba nikifanya hivi kuko sawa, nikifanya hivi nitafanya hivi, nikifanya hivi nitapata hili.
Kuko sawa, kuko tu sawa. Mm.
Mungu si patapotea, ama Mungu si mtu eti nitampa alafu ndio Mungu tayari anakupa hata kabla upeane.
Mm. Ndio. Amen.
Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya sanamu ambayo tunaweza kuwa tunatumia tukidhani tutapata pumziko, lakini jambo ambalo nataka kuambia hivi mtazamaji kwamba Mungu ambaye tunaongea habari zake leo ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye rehema.
Amen. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Na Mwalimu Sitati ametaja pale ni omnipotent, omnipresent. Ni Mungu ambaye yuko katika kila hali na ana uwezo wote
Mm. Na uwezo wote.
Wote omnipotent.
na anajua yote.
21 inasema nini mwalimu?
21 inasema 21, je, hamkujua, hamkusikia,
Mm. Mhm. Mm.
Tangu mwanzo
hamkuambiwa tokea mwanzo, hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya
Mm.
ya dunia.
dunia?
Mm.
22, yeye ndiye anayeketi juu ya
Sikia.
duara ya dunia,
Mm.
Ya dunia.
na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi.
Mm.
Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunja kama hema ya kukaliwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Jamani mtazamaji, 28, haya mambo wewe enda usome tu mwenyewe mpaka 28.
28.
28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia?
Mhm.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki,
Omi, endelea. Wala na
Kabisa.
akili zake hazichunguziki.
hazifanyi nini? Mwalimu,
Amna, huwezi ukachunguza.
Alafu 29 mwalimu, hii tamu, hii tamu.
endelea. Sawa sawa. Mm.
Huwapa nguvu wazimiao, huwaongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Mm. Mm. Ndio.
Na 30 kwa vijana, hata vijana watazamia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapanda nguvu, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Mm. Watafanya nini? Amen. Mm. Mm.
Mwalimu, niruhusu niseme hivi.
Dakika zetu zimeisha lakini. Mm.
Niruhusu tu niseme hivi kwamba angalia haya mambo yote ambayo tumeongea kuhusu Mungu.
Mm.
Basi wakati unapokumbwa na shida yoyote kimaisha, si ubadilishe tu focus.
Mm. Hiyo tu.
Focus tu, muangalie huyu Mungu ambaye tumekuambia habari zake.
Mm. Mtazamo tu. Mm.
Geuza, usiangalie shida na changamoto ambazo unapitia, lakini ukigeuza tu focus leo useme, jamani, mimi ni mtoto wa Mungu ambaye anawainua waliochoka.
Mm.
Mimi ni mtoto wa Mungu ambaye anaikunja dunia kama hema.
Mm.
Nadhani hii dunia itakupa wasiwasi.
Mwalimu maliza.
Asante.
Sekunde 30.
Mungu ambaye tunamwamini, Mungu ambaye huyu ambaye tunampenda, ni Mungu ambaye ni mwenye nguvu kama vile mwalimu amesema.
Mm. Ndio.
Tena huyu ni Mungu ambaye mwenye huruma. Na unapoangalia ni Mungu ambaye anatutakia mema.
Mhm.
Kuna watu mwalimu ambao wanasema nikipata kinywaji tu hiyo ndio dawa yangu.
Kweli. Mm. Mm.
Kuna mwingine mwenye anasema, kuna mwingine anasema kwamba mimi nataka tu pesa.
Itanituliza.
Na siku ile huyo mtu ana pesa, unaona anahangaika sana.
Ni mgonjwa.
Hata anatukana watu, ana hasira.
Kana kwamba sasa ile pesa imekuwa kana kwamba ni idol.
Mm.
Imekuwa Mungu wake.
Anaiabudia.
Ningependa kumwambia mtazamaji kwamba tuweze kugeuza mawazo yetu.
Amen.
Tumweke huyu siku moja tu, tumweke huyu Mungu wetu mbele.
Mm.
Tazamia utakuwa umetulizwa roho.
Amina.
Asante. Asante. Mtazamaji, hawa walimu nikiwaacha waongee hata usiku itaisha tukiwa bado tuko hapa. Lakini kuna jambo wamesema kwamba Mwenyezi Mungu anasema mweke nafasi ya kwanza, na yeye hawezi kukuokoa akiwa nafasi nyingine.
Kweli.
Kabisa.
Nafasi yake ya wokovu ni lazima ya kuwa wa kwanza katika maisha yako, Basi akiwa katika yeye ndio dereva wa maisha yako, itawezekana kwamba utapata wokovu. Lakini ikiwa kuna kitu kimewekwa mbele ya Mwenyezi Mungu ama kabla ya Mwenyezi Mungu, wokovu hawezi patikana, kwa sababu alikuumba wewe, yeye ndiye aliumba mawazo yako na kila kitu. Hauwezi, unajua mwanafunzi ampite mwalimu. Haiwezekani wewe ukamvuka Mwenyezi Mungu na kuwa mbele yake. Hapana. Wewe ulikuwa wapi? Alifunga hii dunia wapi? Alisimama wapi? Kokoto ilikuwa ngapi na simiti ngapi ili aweze kuiunganisha ishikanishe? Na wewe ukiangalia dunia hii ushikwa na nini ndio ikae pamoja? Mbona ukiruka juu unarudi chini? Mbona hujang'oka kwa dunia? Na unajua pengine kuangalia kwa ramani umeangalia chini, lakini bado umejishikilia kwa kwenye dunia. Mbona hujatoka? Sasa hebu basi tufikirie na kuangaza alivyosema mwalimu kwamba mawazo yetu na mtazamo wetu tumwangazie Kristo, tutapata kuokolewa.
Amina.
Amina.
Mwalimu, tufungie kwa ombi.
Hebu tuamini. Mungu wetu, asante kwa upendo wako mkuu. Baba, asante kwa kuwa ulitabiri maneno haya kupitia nabii Isaya, na ikawa kwamba ikatimia, Yesu akazaliwa, Mungu ukawa pamoja na wanadamu. Na Baba, umetuliza mioyo yetu hata mpaka wakati huu tunapomwamini Yesu huyu. Baba, ukasema kwamba yeye ndiye njia tena wokovu. Na Baba, hiyo ndiyo tumaini letu. Tunatazamia kwamba Yesu huyu ili anaporejea mara ya pili uweze kutuisha mioyo, uweze kututengeneza Baba kwa ajili ya kurudi mara ya pili ya mwana wako. Baba, hili ni ombi letu, ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Amina.
Mwalimu, asanteni, Mungu awabariki.
Asante.
Amina.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Lakini baada ya hapo usiende mbali, kuna kipindi ambacho ni cha muziki kinacholetwa na ndugu yetu Lavet Chacha. Kipindi kinaitwa Sifa, ambacho pia ni cha mibaraka tele. Mungu akujalie.
Amina.
Amina.